Right, bana, hivi unafahamu kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube tena kwa simu yako? Imagine, simu za sasa hivi bana ni kisanga sana. Kwanza zina kamera kali, cha pili zina mic, cha tatu simu zinaingiza application ambazo zina edit audio, zina edit video, mitandao yote, platform zote zipo. Yes, simu yako pia ndo mtaji wako, wala huna kitu kingine ambacho unahitaji kuanza nacho, sijui uwe na PC, uwe na mic, whatever. Niamini brother. Karibu sana kwenye TemuTV YouTube course, na hii ni sehemu ambapo tunavunja ukuta wa excuse na kujenga njia ya mafanikio kupitia content creators. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda content creation ama una mtu ambaye unafahamu anapenda content creation, mwambie hii course nimeamua kuitoa for free. This is a bring back to society kwa watu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia since day one. Maana journey yangu mimi mwenyewe nimeanza na simu, so this is a real motivation. Uhitaji Masia au Mercia aje kukuambia bana kitu fulani kinawezekana. You got me. Alright, I go by the name Stefano Tem. Kama ulikuwa ufahamu, basi leo hii utaenda kujifunza jinsi ya kutumia simu yako kuweza kutengeneza content yenye mashiko. Bonyeza subscribe ambayo iko chini ya video yako, lakini pia gonga like, na sasa hivi tunaweza kuenda kuianza hiyo safari. Alright, bana, mimi ni Stefano Tem, ni founder wa TemuTV, lakini pia Tem Palace Airbnb soon itakuwa launched, lakini pia sasa hivi Tem FX Academy. Na leo hii hapa nimeamua kabisa kusema nataka kukuambia kitu kimoja wewe ambao unatazama. Nilianza tu na simu, yani simu tena ilikuwa zamani sana, Tecno J8, sio simu kubwa hata kihivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya hata wewe uweze kuwa motivated, au sio bana? Hatukuwa na kamera bei ghali, hatukuwa na studio, hatukuwa na kitu yoyote zaidi ya simu na ndoto. Yes, that's it true man. Yani ni ndoto ilikuwa kichwani kwamba okay, one day we wish to kuwa kwenye position fulani kufanya mambo fulani, au sio bana? So simu yako ni mtaji wako, na simu yako inaweza kuwa kama kamera nilivyokuambia, simu yako inaweza kuwa kama mic nilivyokuambia, kwa sababu si unatumia simu kuwasiliana bana. Kwa nini unateseka? Na simu sasa hivi zina rekodi, kuna option nyingi nitakuja kukufundisha za kupeleka audio yako ambayo umerekodi kwenye simu iwe high quality audio. Kwa hiyo this is the right cause for you, au sio bana? Simu yako ina internet pia, usahau, ina application. Hiyo ni studio yako brother, hiyo ni ofisi yako kabisa, na ni jukwaa lako kubwa kuliko hata msanii ambaye ana perform. Kama imagine wewe ni msanii, unakuwa ni bora kuliko hata msanii ambaye ana perform jukwani au ambaye anasubiria show kila siku. Kupitia simu yako umerekodi ngoma yako kali, ka freestyle kako ukaposti, umeenda. So kuna namna nyingi sana za kupata pesa mtandaoni kwa kuwa content creator, na sio lazima tu utangaze. Unaweza kawa ni mwanamuziki, unaweza kawa ni mtu wa stylish, unaweza kawa ni mtu yoyote yule ambaye unapenda kile ambacho unakipenda, au sio bana? Hebu niambie, simu yako kwanza ina GB ngapi? Au unatumia muda mwingi kwenye mitandao gani, kama ni TikTok, Instagram ama hapa YouTube? Lakini je, unatumia hizo platform kuweza kutengeneza kitu chako mwenyewe? Yani unaposti video zako au nini ambavyo wewe unaweza kutumia hizi platform ambazo nimetaja? Just drop comment yako niambie unatumiaje simu yako na ina ukubwa gani, utakuwa umetisha. By the way, TemuTV iliweza kuanza kama idea kuweza kuonyesha maisha ya wasanii wa Tanzania, kitu ambacho kilikuwa kimewagusa watu wengi sana, na tukaweza kupokelewa kwa hospitality kubwa sana. End of the day imekuwa ni motisha sasa hivi kwa watu ambao wanafuatilia. Everybody ambaye anasikiliza na kutazama, this is a real motivation. Na leo tuna maelfu ya viewers, tuna maelfu ya subscribers, tunashirikiana na brand kubwa pia, na tunashukuru kwanza kwa love ambayo tunaipata kwa wale watu ambao wanatuamini. Lakini kila kitu kilianzia kwenye video ya kwanza ambayo tuliposti kupitia simu yetu. Yaani simu yangu ambayo nilikuwa nayo, nikiwa na story yangu ya kweli, sasa naiwaza ni drop story, kila kitu ndio kilibadilikia pale, au sio bana? Kila subscriber ni mtu halisi, na naamini kwamba kila comment pia ina impact ama usaidizi kwenye ukuaji wako. Kwa hiyo the more ambavyo utakuwa unafanya vitu hata kama ni kwa kidogo ambacho unacho, kuna namna ambavyo utakuwa unajifunza. Unaona kabisa okay, leo labda kuna shabiki amekuja kukwambia bana amelike, amesubscribe, bana hichi hakijakaa sawa. Wewe utaimprove na mwisho wa siku utakuwa umeweza kufikia goals ambazo uko nazo, sio bana? Kingine, YouTube ni fursa. YouTube inalipa bana. Lakini zaidi ya pesa inaleta heshima, lakini pia inaleta nafasi, inaleta community pamoja. Imagine watu wanakuamini, unatoa kile ambacho unakitoa, unasema kile ambacho unakisema, watu wanakupokea, wana drop comment zao, wanapoteza time yao, wana watch video zao, watu wanakutafuta, watu wanataka kujifunza kwako na vitu kama hivyo. So kuna vingi sana ambavyo naamini YouTube inakuwa inatupa sisi fursa kwa namna moja ama nyingine. Sio tu mbali kuwa na watazamaji ama viewers wengi, no. Kuna namna ambavyo wewe utaona kabisa kuna fursa, unakutana na watu tofauti na vitu kama hivyo. Nikwambia sehemu story ambazo nimepita, kuhusiana na watu mbalimbali nimekutana nao, tukashare ideas za haya masuala ya mitandao na content creation. Bana, ni kubwa sana. Je, una story ya kushare? Je, una talent ya kuonyesha? Ama una biashara ambayo unatamani ikue? Basi amini kwamba YouTube ndio jukwaa lako, tena rahisi kabisa. Kwa ufupi sana nimejaribu kuelezea namna gani ambavyo YouTube inaweza ikawa sehemu pekee. Mimi kama Stefano Tem mwenyewe nimeamua kusema I want to share this opportunity na nyie kwa namna gani safari yangu ya YouTube ilivyokuwa. Kwa hiyo kwenye series hii ama course hii hapa ya YouTube, how to master your YouTube, kama kuna kitu kimoja leo ambacho natamani ukibebe ama uweze kukichukua leo hii, basi ni hiki. Usisubiri kamera, usisubiri studio, usisubiri approve ya mtu yoyote kwamba unaweza ndo uweze kuanza. Please, anza na simu yako, anza na story yako leo, anza na moyo wako leo. Hicho kikubwa tu kabisa. Subscribe sasa hivi TemuTV kwa sababu huenda video ambayo inafuata ikawa ndo sababu ya kubadilisha maisha yako. So kupitia kozi hii hapa ya YouTube, how to master YouTube and content creation, nitakuwa na share ukweli wote namna gani basi ya kwenda viral, lakini pia kuwa best content creator na kuweza kusustain kwenye game kwa muda mrefu. So hii itakuwa ni safari ambayo inaweza kwenda kubadilisha maisha yako, na kama umeguswa na hii message, please share na rafiki yako. Let's build this movement together, kwa sababu content creation now sio tu YouTube peke yake. Hii unaweza ukaitumia kwenye Instagram, unaweza ukaitumia kwenye TikTok, unaweza ukaitumia any platform ambayo unaamini itaweza kugenerate income, au sio bana? So till next time, bye bye, ciao, peace and love.